500 wanafanya kazi katika hiyo program. Kenya mzima tuko na vijana 500,000, 500,000 vijana wanafanya kazi katika miradi. Tuko na miradi hapa Tezo, tuko na mpango pale Mnarani, tuko na soko ambayo tunajenga hapa Shela, tuko na soko ambayo tutajenga hapa inaitwa Kichinjio hapa hapa Malindi Town. Soko 11 tunajenga Malindi hii kupitia kwa program hiyo ya housing. Tuko na hostels, yani hostels Pwani University kule Kilifi, sehemu hii yote ile TVET zote za hapa, ile KMTC ya hapa, university yetu ya Pwani, tunajenga hostels ya vijana 4,300. Hiyo program yote, pesa ambayo tumeweka hii Kilifi peke yake ni shilingi bilioni 21. And the programs are going on. Nilikuja kuanzisha soko ya Watamu. Soko ya Watamu sasa iko tayari. Nitakuja kufungua nikirudi hapa in another one month. Iko tayari. Hizi zingine zote hizi tunazianzisha. Katika hiyo program tuko na vijana 500,000 Kenya ambayo wanafanya kazi. Ni mpango makusudi kuhakikisha ya kwamba wale vijana wamesomea ufundi, wale plumbers, wale engineers, architects, masons, carpenters, electricians, quantity surveyors na wale wengine wote tumewajumuisha, kwa sababu vijana wengi wanatoka college lakini hakuna mpango maalum ambayo itawafikisha mahali pa kufanya kazi. And that is why hata wengine waliniita Zakayo, lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi Kenya mzima. Ni kweli ama si kweli? Majina ni mambo madogo madogo, kufanya kazi ni ya muhimu. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Vile vile, na niko na Waziri Alice yuko hapa, mimi naenda na yeye saa hizi kupanga kutengeneza hiyo program ya housing, na ninaenda kuangalia mahali tutajenga soko hapa, kwa sababu hii Kenya haiwezi kubadilishwa na maneno, haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na vitimbi. Itabadilishwa na miradi na mipango ya kuendesha taifa hili letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni Kazi Majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Kwani hamna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na sababu hiyo Wakenya wengi wanatafutwa na kampuni nyingi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mjengo tufanye, ikipatikana kwa mtandao tufanye, ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Leo nikisimama hapa niko na waziri wangu Bwana Alfred Mutua ambaye nimempatia kazi ya kupanga vile ajira itapatikana, hasa ajira ya vijana watakaoenda kufanya kazi nje ya Kenya. Leo kufikia leo amenipatia taarifa ya kwamba kwa miaka mitatu ya kwanza tulikuja, kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia Wakenya. Oh, tutakupeleka hapa, lipa hii. Oh, tutakupeleka pale, lipa hii. Oh, kuna kazi mahali fulani, na ni ukora. Hawa watu wote, kampuni karibu 1,000 tulizifunga na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement.
Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya na hana pesa ya kulipia tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Bora akishafika kule apate pesa zake, arudishe pesa yetu, si ndio? Ndio tupate ya kumpatia ndugu yake, ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Kufikia leo asubuhi vijana 541,000 wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Kila wiki, nataka msikize vizuri, every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege.